Imepiga hatua, akisisitiza kuwa serikali inapiga hatua katika kutatua hali ya uchumi, akiahidi kuwa siku zinazokaribia hali itakuwa shwari. Akizungumza akiwa Kieni Kusini katika kaunti ya Embu, naibu wa rais aliwaahidi wakulima kuwa serikali inaangazia sekta ya kilimo, hasa kilimo cha maziwa, avocado pamoja na makadamia. Na kama vile anavyoripoti mwanahabari wetu Natasha Wairimu.
Akizungumza baada ya kuhudhuria sherehe ya shukrani ya Katibu Mkuu wa Elimu ya Ufundi na Mafunzo Esther Muoria katika kanisa la ACK St Francis Siamanda huko Kieni Kusini, kaunti ya Embu, Naibu wa Rais Rigathi Gachagua aliwahakikishia wakulima kuwa serikali imedhamiria kushughulikia maswala yanayoisumbua sekta hiyo ili kuhakikisha wakulima wanavuna mapato ya juu kutoka kwa biashara hiyo.
Hapa Runyenjes tumeweka 800 million ya New KCC factory na tumeweka bei ya maziwa kuanzia 1st of March. Rais ameagiza 50 shillings tukiendelea mbele. So mambo yetu hata kama tumekwama kwama kidogo vile tulikuta uchumi si mbaya, tunaanza kuona mwangaza pale mbele.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ana mpango wa kukutana na wawakilishi wa wakulima wa parachichi au avocado siku ya Jumanne ili kuwashirikisha katika maswala muhimu ambayo wameibua hivi karibuni na kushughulikia matatizo yao ili kuboresha mapato yao.
Siku ya Jumanne saa 8 nimeita pia officials ya avocado wakuje tuketi chini wanieleze hapa hapa nipange. Nimewaita na Waziri Linturi tupange maneno ya makorofia avocado.
Naibu wa Rais alibainisha kuwa sekta ya kilimo imesajili uboreshaji unaoonekana. Kilimo cha makadamia kwa miezi michache iliyopita kimepata ukuaji mkubwa tangu serikali ilipositisha marufuku ya mbegu zisizosindikwa, huku kilo moja ya makadamia sasa ikiuzwa kwa shilingi 100.
Mambo ya makadamia mnajua tuliingilia. Bei ilikuwa imeteremka mpaka 20 shillings mpaka 30. Mnajua ile kazi tumefanya, sasa makadamia ni shilingi 90, 100, 110. Kweli ama uongo? Na itaendelea kupanda. Hatuwezi kubali ishuke.
Natasha Wairimu, TV47.